Naitwa Andre Byadunia, ninakuwa mratibu wa shirika jipya la kiraia jimboni ya Kivu ya Kusini.
Unaweza kutuambia objectif ya mkutano ambao mulifanya leo?
Il faudrait kwanza nikumbushe ya kwamba depuis le 17 ya hii mwaka, ya hii mwezi wa 4, kulikuwa marche kabambi, maandamano kabambi ya wasinistrés ambao tulifanya kutoka rond point na kwenda kumairie kwenda kudéposer memorandum yetu, na mwale memorandum tulikuwa tunalomba mambo fulani fulani, notamment kutupatia lotissement, kuassister wasinistrés na mambo fulani fulani na mambo mengine. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kumuomba Mungu, kuimplorer Mungu atusaidie pour que haya mafuriko yasirudie mara tena, kwa sababu vagues zishakuwa karibuni tatu na kunaweza kuwa zingine. Mais tuko tunaomba Mungu haya yatupitie mbali, kwa sababu tumepoteza watu mwaka jana na vitu na nyumba vimeendelea kupotea huu mwaka. Tulikuya hapa kisha kuandikia makanisa yote kuambia watusaidie kuimplorer grâce ya Mungu itusaidie haya mambo yasirudie mara tena. Hiyo ndio ilikuwa kiini cha misa hapa, na haikuwa misa ya Wakatolika tu, ilikuwa misa ya makanisa yote, ili kuangalia namna gani Mungu anaweza kutuepusha na haya majanga ambayo yanaendelea kutupata kila mara hapa Uvira.
Na mnaweza jua nombre exact ya basinistrés wanakuwa mu Uvira ma centre, différents centres d'hébergement?
Ndio, kama Kasenga kwa mfano kunakuwa 489 ménages. Maintenant en termes de personnes wanapaswa kuwa wengi autour ya 4000 3000. Kule chini Kilomoni kunaweza kuwa biko ma site d'hébergement, kunaweza kuwa au moins 500 ménages. De fait que banakuwa wengi vile na maeffectif inaongezeka, ni vigumu maintenant kukuambia ni wangapi sasa hivi, paske wengine wako wanatoka mu problème ya maji ya lac, et donc au fur et à mesure tuko tuna évoluer, effectif iko napanda. Ndio maana ulisikia tunasema mu plaidoyer yetu ya kwamba serikali tusaidie isiregeze kamba ya kutoa assister wasinistrés, waendelee tuna kuassister wasinistrés parce que wako wengi na de fait que wako wengi na besoin zinaongezeka. Hiyo ndio ilikuwa maombi yetu kwa serikali na kwa partenaire.
Hii inaweza kuwa neno lako la mwisho kwa watu ama watazamaji ambao watakufuata.
Neno la mwisho ni kusema tu serikali sio nafungia licho mambo kama haya, kwa sababu raia wanahangaika. Hii raia ambayo wameabandonner ma site d'hébergement, île de Fortune d'ailleurs, wako wanaenda masoko ndo wenye wako nalombwa tena ushuru, mulipe ushuru, mulipe taxe, mulipe impôt. Mais maintenant wanalipa impôt, wanalipa ushuru, wanalipa na mengine, mais l'État haifanyi kazi kwa intérêt yao. Ndio maana tungependelea serikali awe nakuwa sensible kwa malheur ya population, parce que kama haiko sensible kwa malheur ya population, un jour population itamwambia ufanyi kazi kwa intérêt yetu, et par conséquent hatuko na wewe comme serikali. Ile ni matokeo yanaweza kutokea kesho au kesho yake, mais aussi watoto wanakuwa wengi wasomi, matunzo hakuna, chakula hakuna, hema zimeisha, serikali amesahau. Ndio maana unaona kila mara tunaweza sema na ba partenaire bakie kutusaidia, mais muzingine nchi partenaire na kuyaka njo nyuma sana, serikali ashafanya kazi. Mais depuis tulipataka msaada ya 300 kama million de francs congolais, mpaka leo serikali haijawahi kufanya chochote kingi. Ma espace ziko, mais kucréer lotissement inakuwa sa vile casse-tête, et donc l'État amesahau raia. Sisi tunaendelea kusema kwa mashirika ya raia, serikali kumbuke raia.
Tunashukuru.
Ni mimi nashukuru zaidi.
Uvira News TV kwa ajili yako.
Naitwa Pasteur Steven Alembe wa Eglise El Shaddai.
Na kuhusu hii mkutano ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kukumbuka wale ambao walipata ile mafuriko ya maji, ilikuwa na objectif gani kuhusu mkutano ambao ulifanyiwa leo?
Kitu ni kwamba sisi makanisa tulikuwa pamoja tukaona kwamba ni vizuri kukaa pamoja na kuangalia nini kazi kubwa sana ya kanisa ni mission intégrale, sio tu kwenda mbinguni, pia kuangalia pia uzuri wa watu na kuwa vizuri ya watu. Tulikaa pamoja makanisa ya Kiprotestanti, ya Uamsho, ya Katolika, wakaa pamoja na kufikiria namna gani tukafanya ibada ya pamoja ili kwamba tulete pia malalamiko ya wale watu ambao wameumia kwa serikali.
Na nini inaweza kuwa neno lako la mwisho kwa wale ambao wanazidi kuongezeka wasinistrés? Nini neno lako la mwisho?
Ukweli ni kwamba kuomba ni moja kama mchungaji, cha pili ni hauwezi pigana nature, hauwezi pigana na nature. Ni kuachia nature wakati wake, ingine inakuja baadaye, lakini patia Bwana yote.
Tunashukuru.
Asante sana.
Asante wa ndugu watazamaji wa Uvira News TV ambao mlianza nasi, mmeona nini ambayo inajiri katika mkutano ambao umefanyika leo hapa Uvira. Mimi nilikuwa ni mtangazaji wako Nite Roger Seko Rafael, na nyuma kamera ulikuwa na Moses Yope. Shukrani kwenu. Msikose kushare na kusubscribe ili mpate kuwa wa kwanza kupata vitu vyetu vipya kila siku. Asante.